Ujumbe wangu unapatikana kwenye kitabu cha Kutoka,
Exodus 3 verse 7.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7.
And the message is, God cares
Na ujumbe ni Mungu,
what you are going through.
na ujumbe unasema
God cares what you are going through.
Mungu anajali unachokipitia.
God cares what you are going through.
Mungu hujali unayoyapitia.
The Bible said, as it has been written, the Lord said, I have indeed seen the misery of my people in Egypt. I have heard them crying out because of their slave drivers, and I'm concerned about their suffering.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Misri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijaayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhiti na Myebusi.
Specifically, I want to speak about verse 7.
Kipekee nataka nizungumzie sura ya 7.
There are three things that we are going to note there.
Kuna vitu vitatu kwenye mstari wa 7 tunataka kuviona pale,
That God sees
kwamba Mungu huona
our afflictions,
mapito yetu,
and God hears our cries,
lakini pia Mungu husikia kilio chetu,
and God knows our pain.
na Mungu anajua maumivu yetu.
So I'll be speaking about those three areas.
Kwa hiyo nitazungumzia kwa habari ya hivyo vitu vitatu.
When the Israelites actually stayed in Egypt for more than 400 years,
Wakati wa Israeli wakiwa Misri kwa zaidi ya miaka 400,
they thought they have been forgotten by God.
walijiona kana kwamba wamesahaulika na Mungu.
It might happen also to us.
Inaweza ikatokea pia hata kwetu
Sometimes when we undergo certain things in life,
wakati tunapopitia mambo kadha wa kadha katika maisha,
we may feel forsaken or forgotten by God.
tunaweza tukajihisi kwamba tumeachwa na kusahaulika na Mungu.
Let me pray before we continue.
Naomba niombe kabla hatujaendelea.
My precious and heavenly Father, we are so thankful this morning that you are going to speak to us individually and corporately. Bless us as we are listening to you. Make us understand what you are speaking to us. In the mighty name of Jesus, Father, I ask a special anointing that may come upon us. In Jesus' name, amen.
Amina.
As I have said that
Kama nilivyokwisha kusema,
the Israelites stayed in Egypt as slaves for more than 400 years.
wana wa Israeli waliishi Misri kama watumwa kwa zaidi ya miaka 400.
So I want to tell you this morning,
Kwa hiyo nataka nikwambie asubuhi ya leo,
God have never promised us an easy life,
Mungu kamwe hajatuahidi maisha rahisi,
but He has promised to be with us.
lakini ametuahidi kuwa pamoja nasi.
He told Abraham that his descendants are going to stay in a country that is not theirs for more than 400 years.
Alimwambia Ibrahimu kwamba uzao wake utaenda kuishi katika nchi ya utumwa kwa zaidi ya miaka 400.
And he said they are going to be slaves there.
Na alisema wataenda kuwa watumwa pale.
So God promised his people to be servants or slaves in Egypt.
Kwa hiyo Mungu aliahidi watu wake kuwa watumwa Katika nchi ya Misri.
So it was not accidental that the Israelites went to Egypt.
Kwa hiyo haikuwa kama ajali wana wa Israeli kuishi katika nchi ya Misri.
So sometimes God can allow things in our life for our benefits.
Kwa hiyo wakati mwingine Mungu huruhusu mambo katika maisha yetu kwa faida zetu.
God allowed the Israelites to stay in Egypt so as to become a great nation.
Mungu aliruhusu wana wa Israeli kuishi nchi ya utumwa Misri ili wawe taifa kubwa.
He was preparing them as a nation.
Alikuwa akiwaandaa wao kama taifa.
A single person becoming a nation.
Mtu mmoja akawa taifa,
Actually, he needed a place to grow.
na kwa kweli alihitaji eneo ili aweze kukua.
Nevertheless, I just want to speak just those three areas.
Na hata hivyo nitazungumzia kwa maeneo hayo matatu.
God sees your affliction.
Mungu ameona mateso yako.
So this morning, I've got an encouragement to you.
Kwa hiyo asubuhi ya leo ninao kukutia moyo kwa ajili yako.
Whatever you are encountering this morning,
Chochote unachokipitia asubuhi ya leo,
God cares.
Mungu anajali.
Sometimes
Wakati mwingine
we may think that God has forsaken us.
tunaweza kufikiri kwamba Mungu ametusahau.
I want to tell you that God has fatherly heart for you, a tender heart that cares about what you are undergoing or you are passing through.
Nataka nikwambie kwamba Mungu anajali sana na anaumizwa na kile unachokipitia.
You might be sick this morning,
Unaweza akawa unaumwa asubuhi ya leo
and you might not understand why are you suffering.
na saa zingine hujui ni kwa nini unapitia changamoto hiyo.
As I have said, God have never promised us an easy kind of life.
Na kama nilivyokwisha kusema kwamba Mungu hajaahidi kwetu maisha rahisi,
But He has promised that He is going to be with us.
lakini ameahidi kwamba atakuwa pamoja na sisi.
The Israelites were very hard-working people.
Wana wa Israeli walikuwa ni watu wanafanya kazi ngumu.
They got training through slavery.
Walipata mafunzo kupitia utumwa.
They are the kind of people who built those pyramids in Egypt.
Ni watu wa aina ile ambao walijenga ile minara katika Misri.
They were very strong people.
Walikuwa ni watu wenye nguvu sana.
They were strong because of the slavery that they underwent.
Walikuwa na nguvu kwa sababu ya utumwa waliopitia.
So sometimes God may allow things to happen in your life
Kwa hiyo wakati mwingine Mungu huruhusu mambo fulani ya kutokea kwenye maisha yako
to strengthen you,
ili uwe imara,
to make you strong.
uwe na nguvu.
So sometimes when you are encountering hardship and difficulties in life,
Wakati mwingine unapopitia magumu na taabu katika maisha,
you need to know if God is with you.
unatakiwa kujua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe.
But I want to tell you that God cares even when you are sick.
Nataka nikwambie kwamba Mungu anajali na hata kama unaumwa.
And the heart of God was reflected in the ministry of Jesus Christ.
Na ahadi zake zinadhihirishwa katika huduma ya Yesu Kristo.
The heart that God has for you was reflected in the ministry of Jesus Christ.
Yaani udhihirisho kwamba Mungu anakujali ilidhihirishwa kwenye huduma ya Yesu Kristo.
In the book of Luke chapter 13 verse 10 through 13.
Katika kitabu cha Luka sura ya 13,
One day Jesus went to the synagogue
siku moja Yesu alienda kwenye sinagogi
and he met a woman who was sick for 18 years.
na alimkuta mwanamke aliyekuwa mgonjwa kwa miaka
18 years.
18.
Let us go and read.
Naomba tuende na tusome
Luke
Luka
13, 10 through 13.
13:10 hadi 13.
On the Sabbath, Jesus was teaching in one of the synagogues, and a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. She was bent over and could not strengthen up at all. When Jesus saw her, he called her forward and said to her, "Woman, you are set free from your infirmity."
Luka 13 mstari wa 10 hadi wa 13. Biblia inasema siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo. Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu muda wa miaka 18, naye alipindana, hawezi kujinyoosha kabisa. Yesu alipomwona alimwita akamwambia, "Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako." Akaweka mikono juu yake, naye akanyoka mara hiyo, akamtukuza Mungu.
When Jesus went into the synagogue,
Wakati Yesu alipoenda kwenye sinagogi,
he met a woman
alikutana na mwanamke
who has got spinal problems.
aliyekuwa na tatizo la uti wa mgongo.
The problems with the spinal cord.
Alikuwa na tatizo la uti wa mgongo.
She was unable to strengthen herself.
Alikuwa hana uwezo wa kusimama mwenyewe.
And she was actually a very, very sincere believer.
Na kwa kweli alikuwa ni mwamini mwaminifu.
He was always there in the service.
Siku zote alihudhuria kwenye ibada.
But what you can see
Lakini nini unaweza kuona
after the lady was delivered,
baada ya huyu mwanamke alipoponywa?
verse 14,
Mstari wa 14.
indignant because Jesus had healed on the Sabbath day, the synagogue ruler said to the people, "There are 6 days for work, so come and be healed on those days, not on the Sabbath."
Mstari wa 14, basi mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu ya Yesu amemponya mtu siku ya Sabato. Akajibu akawaambia makutano, kuna siku sita zifaazo kufanya kazi, basi njoni mponywe katika siku hizo, wala si katika siku ya Sabato.
The Lord answered him, "You hypocrites, doesn't each one of you on the Sabbath day untie his ox or donkey from the stall and lead it out to give it water? Then should not this woman, a daughter of Abraham, whom Satan has kept bound for 18 long years, be set free on the Sabbath day from what bound her?"
15, lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, enyi wanafiki, je, hamfungui ng'ombe? Narudia, lakini Bwana akajibu akasema, enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hamfungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato katika zizi aende naye kumnywesha? Na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahim, ambaye shetani amemfunga miaka 18 hii, haikupasa kufunguliwa kifungo hiki siku ya Sabato?
The synagogue ruler was not happy with what has happened to that woman.
Huyu mkuu wa sinagogi hakufurahishwa na kile kilichotokea kwa yule mwanamke.
So don't look for appreciation from people, that people will appreciate what you are doing.
Kwa hiyo usitarajie au usitegemee watu kukusifia kwa kile unachokifanya.
Sometimes people may be enjoying what you are going through.
Wakati mwingine watu hufurahia yale unayopitia.
But I want to tell you, only God cares for what you are going through.
Lakini nataka nikwambie ni Mungu tu ndiye anayejali vile unavyopitia.
If you are sick, He wants you to be healed.
Kama ni mgonjwa, yeye anataka upone.
He wants healthy people.
Anataka watu wenye afya.
So this morning, if you are sick,
Kwa hiyo asubuhi ya leo kama unaumwa,
I declare to you
natangaza kwako
that the power of God may come into your life and be delivered and be healed instantly now.
na nguvu za Mungu zitakujilia na utapona sasa.
It's God's desire that you are whole and that you are healthy.
Na ni matarajio ya Mungu na ni furaha ya Mungu uwe mzima na afya njema.
Sometimes when we are sorrowful, God also shares what we are going through.
Wakati mwingine tunapokuwa wanyonge, Mungu pia huchangia nasi tunapopitia.
As I have said, God usually have got a fatherly heart.
Na kama nilivyokwisha kusema kwamba Mungu huwa huhisi maumivu yetu pia.
He has got the fatherly heart. The fatherly heart.
Mungu anao moyo wa baba.
So sometimes he cares what we are going through.
Kwa hiyo wakati mwingine anajali tunachokipitia.
And this has been reflected in the ministry of Jesus, as I have said.
Na hii imedhihirishwa kwenye huduma ya Yesu Kristo kama nilivyokwisha kusema.
When Jesus went to the house of Lazarus, Martha and Mary,
Wakati Yesu alipotembelea nyumba ya Lazaro, Martha pamoja na Maria,
he met that his friend Lazarus was dead.
alikuta rafiki yake Lazaro amekwisha kufa.
And everyone was mourning there.
Na kila mmoja alikuwa akilalamika pale.
But the Bible said when Jesus arrived there
Lakini Biblia inasema wakati Yesu alipofika pale
and saw people weeping, crying,
na akakuta watu wakilaumu na kulia,
he shared what his people were undergoing.
alishirikiana nao kile ambacho wakikipitia.
John 11:35.
Kitabu cha Yohana sura ya 11,
John 11:35, I'm going to read.
11:35 na kwenda kusoma.
The Bible says Jesus wept. Jesus wept.
Biblia inasema Yesu akalia machozi.
Jesus wept.
Yesu akalia machozi.
Why?
Kwa nini?
Because he was sympathetic with what has happened to his friends.
Kwa sababu aliumizwa na kile kilichotokea kwa rafiki yake.
So if you are a follower of Jesus Christ,
Kwa hiyo kama wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo
a sincere follower of Jesus Christ,
na ni mfuasi wa kweli wa Yesu Kristo,
you are a friend of Jesus.
wewe ni rafiki wa Yesu.
And if Jesus is your friend,
Na kama Yesu ni rafiki yako,
then he is touched with whatever you are going through in your life.
kwa hiyo anaguswa na kila unachopitia kwenye maisha yako.
So when the Bible said Jesus wept,
Kwa hiyo Biblia imesema Yesu akalia machozi.
this indicates that Jesus burst into tears, then wept silently. So let this be a comfort to all who experience sorrow. If you are experiencing sorrow in your life and you came to this session that there are things in your life that are making you sorrowful, I have got the word for you that you need to encourage yourself that your friend Jesus is nearby you.
Kama uko hapa na unapitia magumu, naomba nikutie moyo kwamba Yesu yuko pamoja na wewe.
Jesus loves you that much.
Yesu anakupenda sana.
I want to tell you, Jesus loves you that much.
Nataka nikwambie Yesu anakupenda sana.
Jesus loves you that much.
Nakwambia Yesu anakupenda sana.
Regardless of whatever you are encountering today.
Haijalishi unapitia mazingira gani leo.
So remember that God cares about your life.
Kumbuka Mungu anajali kwa habari ya maisha yako.
He cares your physical life.
Anajali kwa habari ya maisha yako ya kimwili.
He cares for your spiritual life.
Anajali maisha yako ya kiroho.
He cares your emotional life.
Anajali maisha yako ya kihisia.
He cares for your mental life.
Anajali maisha yako ya kiakili.
He wants you to be healthy.
Anataka uwe na afya
Physically, mentally, spiritually.
kiakili, kimwili na kihisia.
This is the same God that cares for you.
Huyu ndiye Mungu yule yule ambaye anakujali wewe.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
So God cares for your affliction.
Kwa hiyo Yesu anajali mateso yako.
And God is also compassionate. He is so compassionate. He is compassionate about what you are going through.
Lakini pia Mungu anaumizwa na kile unachopitia.
He is so compassionate that he is touched with what actually is hurting you in your life.
Anaumizwa pia na kile ambacho kinakuumiza wewe katika maisha yako.
In the book of Luke chapter 12, 11 through 17, I'm going to read.
Kitabu cha Luka,
I said Jesus is compassionate.
nimesema Yesu
Have got compassion. He is compassionate on what you are going through.
anaumizwa na kile unachopitia.
In the book of Luke, chapter 7,
Luka sura ya 7
verse 11.
mstari wa 11.
The Bible said, soon after, Jesus went to a town called Nain, and his disciples and a large crowd went along with him. As he approached the town gate, a dead person was being carried out, the only son of his mother, and she was a widow. A large crowd from the town was with her. When the Lord saw her, his heart went out to her and said, "Don't cry."
Luka 7 kuanzia mstari wa 11, Biblia inasema baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Then he went out and touched the coffin, and those carrying it stood still. He said, "Young man, I say to you, get up." The dead man sat up and began to talk, and Jesus gave him back to his mother.
Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
This shows that God is the father to the fatherless and defender of widows.
Hii inaonyesha kwamba Mungu ni Mungu, ni baba wasiokuwa na baba na ni mlinzi kwa wasiokuwa na walinzi.
So whatever status you are in,
Kwa hiyo kwa sifa yote ulionayo,
regardless of who you are,
bila kujali wewe ni nani, Mungu anakujali.
God cares for you. God cares what you undergo.
Mungu anajali unachokipitia.
God cares. Tell your neighbor, God cares for you.
Mwambie jirani yako, Mungu anakujali.
Tell him or her, God cares for your life.
Mwambie Mungu anajali baadhi ya maisha yako.
So this morning, the Lord has given me the word of encouragement to you.
Kwa hiyo asubuhi ya leo Bwana amenipa ujumbe wa kutia moyo asubuhi ya leo.
I don't know what you are going through,
Sijui unapitia nini,
but this is the message from heaven to you,
na huu ndio ujumbe kutoka mbinguni kwa ajili yako,
that God cares whatever you are going through.
kwamba Mungu anajali chochote unachokipitia.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
So Jesus decided to raise that young man from the dead.
Kwa hiyo Yesu akaamua kumfufua yule binti kutoka kwa wafu.
So God is compassionate.
Kwa hiyo Mungu ni wa huruma.
And we can say God also cares about our spiritual needs.
Lakini pia tunaweza kusema Mungu hujali pia maisha yetu ya kiroho.
He forgives our sins when we confess and repent.
Husamehe dhambi zetu tunapotubu na kuacha.
In the book of Psalms 103,
Kitabu cha Zaburi 103.
Psalms 103, we are going to read
Zaburi ya 103 tutakwenda kusoma
verse 11 through 13.
mstari wa 11 hadi 13.
For as high as heavens are above the earth, so great is his love for those who fear him. As far as the east is from the west, so far he has removed our transgression from us. As a father has compassion on his children, so the Lord has compassion on those who fear him.
Zaburi 103 mstari wa 11 hadi wa 13 nasema, maana mbingu zilivyo juu ya nchi, kadiri ile ile rehema zake ni kuu kwa wamchao. Kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ndivyo alivyoweka dhambi zetu mbali nasi. Kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
So when you're undergoing any affliction in life,
Kama unapitia mateso ya aina yoyote katika maisha,
you need to realize that God is compassionate.
unatakiwa kutambua kwamba Mungu ni Mungu wa huruma.
And second area
Na sehemu ya pili
is that God hears your cries.
kwamba Mungu husikia kilio chako.
God hears your cries.
Mungu husikia kilio chako.
God knows the language and understands the language of tears.
Mungu anajua na anafahamu lugha ya machozi.
Sometimes tears speaks
Wakati mwingine machozi huzungumza
an undefined language.
na inatafsiri lugha.
But God understands the language of tears.
Na Mungu anajua lugha ya machozi.
He said to the Israelites, I have heard your cries.
Alisema kwa wana wa Israeli, nimeona machozi yako.
After the Israelites stayed in Egypt for more than 400 years, as I've said,
Wakati wana wa Israeli walivyokaa katika nchi ya utumwa ya Misri kwa zaidi ya miaka 400 kama nilivyokwisha kusema,
they decided to cry.
waliamua kulia.
They cried to the Lord for help.
Walilia kwa Mungu kwa ajili ya msaada.
They cried to the Lord for divine intervention.
Walilia kwa Mungu kwa ajili ya Mungu wa mbingu ingilie.
Ask your neighbor, what are you doing for what you are undergoing?
Muulize jirani yako, unafanya nini kwa hicho unachokipitia?
Are you crying or laughing?
Unalia au unacheka?
Sometimes God can define the tears that you are pouring from your eyes.
Wakati mwingine Mungu hutafsiri machozi yako yanayotoka kwenye macho yako.
In the book of Exodus 2,
Katika kitabu cha Kutoka sura ya pili
23 through 25.
23 hadi 25.
2, 23 through 25.
2:23 hadi 25.
The Bible said, during that long period, the king of Egypt died.
Biblia inasema
The Israelites groaned in their slavery and cried out. And they cry for help because of their slavery. Went up to God. God heard their groaning and he remembered his covenant with Abraham and Isaac and Jacob. So God looked onto the Israelites and was concerned about them.
Kutoka sura ya pili mstari wa 23 hadi wa 25, Biblia inasema, Hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Israeli akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia, kilio kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia.
God as the Father of his people
Mungu kama baba kwa watu wake
is always touched by the tears of his people.
siku zote huguswa na machozi ya watu wake.
So sometimes when you are praying and pouring tears,
Wakati mwingine unapokuwa ukiomba na kutoa machozi,
can provoke God to intervene.
inaweza ikamchukiza Mungu akaingilia.
To provoke, to make him, to make God intervene.
Inaweza ikamvutia ikamfanya Mungu akaingilia.
When you are crying sometimes, when you are crying for the things that you are going through,
Wakati mwingine unapokuwa unalia kwa kile unachokipitia,
God tends to intervene in the situation that you are going through.
Mungu huamua kuingilia katika hali unayopitia.
For example, in the book of Isaiah 38, verse 1 through 7,
Kwa mfano katika Isaya sura ya kwanza,
when Isaiah had the disease that was incurable,
wakati Isaya alipokuwa na magonjwa ambayo hayatibiki,
he went to the Lord when he was told that actually he is going to die. When the prophet said, you are going to die,
wakati nabii aliposema kwamba unakwenda kufa,
the prophet said, you are going to die.
nabii alisema unaenda kufa.
It was a situation that had no remedy.
Ilikuwa ni hali ambayo haizuiliki.
But Hezekiah went to the Lord
Lakini Hezekia akamwendea Mungu na akalia.
and cried. As I have said, God understands the language of tears.
Kama nilivyokwisha kusema kwamba Mungu anaelewa lugha ya machozi.
When you cry before God,
Unapolia mbele za Mungu,
that makes God to intervene immediately.
inamfanya Mungu aingilie mara.
When Hezekiah was crying,
Wakati Hezekia alipokuwa akilia,
God intervened by healing Hezekiah.
Mungu aliingilia kwa kumponya Hezekia.
So this morning,
Kwa hiyo asubuhi ya leo,
recharge your spirit so that you may be crying for whatever you encounter in life.
huisha roho yako ili uweze kulia kwa kile ambacho unakipitia.
In the book of Jeremiah chapter 9,
Katika kitabu cha Yeremia 29
verse 15, 17,
mstari 17,
God told the prophet
Mungu alimwambia nabii
that he has to tell the women who can lament, as special, who are able to lament, who are able to mourn, to cry,
kwamba anatafuta wanawake ambao wataomboleza,
who will cry for the nation.
watakaolia kwa ajili ya taifa.
He said, because death is at our windows.
Kwa sababu alisema kifo kiko mlangoni kwetu.
Even today, the church has to arise and cry for whatever is happening within our environment in life.
Hata leo kanisa linataka kuinuka na kulia kwa kile ambacho kinatuzunguka katika maisha ya leo.
Don't be contented with what you are having in life. Arise, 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 arise and pour your heart before the Lord.
Usikubaliane na unachopitia kwenye maisha yako. Inuka, inuka na ulie kwa ajili ya Bwana.
When Hannah was missing a child, he was a barren woman.
Wakati Hana alipokosa mtoto
In the book of 1 Samuel chapter 1 verse 10 through 11.
katika kitabu cha Samueli wa kwanza,
We are not going to read.
tunakwenda kusoma.
We are not going to read.
Hatutasoma.
Hannah decided to go to God and start lamenting, start crying.
Hana aliamua kumwendea Mungu na kuanza kulia na kuomboleza.
She wanted a child.
Alikuwa akihitaji mtoto.
And he said, "Father, I need a male child.
Na akasema, Baba, nahitaji mtoto wa kiume.
And when you give me the male child,
Na utakaponipa mtoto wa kiume,
I will give back to you the child.
nitakupa wewe mtoto huyo.
He is going to be your servant forever."
Anakwenda kuwa mtumishi wako milele.
And God was so excited with those kinds of prayers.
Na Mungu alifurahishwa na aina hiyo ya maombi.
And immediately
Na haraka sana
he answered Hannah with a prophet.
alimjibu Hana kupitia nabii.
He received a prophet, a child that became a prophet.
Alipokea mtoto ambaye alikuja kuwa nabii.
So, pour your heart before God. Cry for whatever you are encountering. Pray for whatever you see it's not favorable for your life.
Kwa hiyo omba kwa kulia kwa machozi mbele za Mungu kwa kile unachokipitia katika maisha yako.
Finally,
Mwisho,
God said, "I know your pain.
Mungu alisema, ninajua maumivu yako.
I know your pain."
Ninajua maumivu yako.
He said to the Israelites, "I know your pain."
Aliwaambia Waisraeli, ninajua maumivu yako.
God knows your pain.
Mungu anajua maumivu yako.
If you read in the book of Genesis,
Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo
chapter 16,
sura ya 16,
when Abraham
wakati
and Sarah decided to have a child from the maid,
Ibrahimu pamoja na Sara,
because of unbelief, they decided to have a child from a maid, not from Sarah,
kwa sababu ya kutokuamini kwao waliamua kupata mtoto kwa mjakazi na sio kwa Sara.
from Hagar. When Hagar got pregnant,
Wakati Hagar alipopata
when she got pregnant, she started actually to own the family of Abraham.
mimba, kwa kweli alianza kuitawala ile familia ya Ibrahimu.
And because she decided to control that family,
Na kwa sababu aliamua kuitawala ile familia,
Sarah was so annoyed.
Sara hakuvumilia.
She was so annoyed.
Alichukizwa.
And because she was so annoyed,
Na kwa sababu alichukizwa,
they decided to chase.
aliamua kubadilika.
Actually, Hagar was chased from that home. Hagar was chased away.
Kwamba yule binti mjakazi alifukuzwa.
And when she was chased,
Na alipofukuzwa,
when you read from verse 9, the angel of the Lord told her, "Go back to your mistress and submit to her." The angel added, "I will also increase your descendants, that they will be numerous to count." The angels of the Lord also said to her, "You are now with a child and you will have a son. You shall name Ishmael, for the Lord has heard your misery. He will be a wild donkey of a man. His hand will be against everyone, and everyone's hand against him. And he will leave hostility towards all his brothers." She gave this name to the Lord who spoke to her, "You are the God who sees." For she said, "I have now seen the one who sees me." That is why the well was called Beer Lahai Roi. It is still there between Kadesh and Bered. So Hagar bore Abraham a son, and Abraham gave name Ishmael to the son she had born. Abraham was 86 years old when Hagar bore him Ishmael.
Mwanzo 16 mstari wa 13 hadi wa 16, Biblia inasema, Okay, Mwanzo sura ya 16 kuanzia mstari wa 9 hadi wa 16, Biblia inasema, malaika wa Bwana akamwambia, rudi kwa bibi yako ukanyenyekee chini ya mikono yake. Malaika wa Bwana akamwambia, hakika nitauzidisha uzao wako, wala hautahesabika kwa jinsi utakavyokuwa mwingi. Malaika wa Bwana akamwambia, tazama wewe una mimba, utazaa mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Ishmaeli, maana Bwana amesikia kilio cha mateso yako. Naye atakuwa kama punda mwitu kati ya watu. Mkono wake utakuwa juu ya watu wote, na mkono wa watu wote utakuwa juu yake. Naye atakaa mbele yao ndugu zake wote. Akaliita jina la Bwana aliyesema naye, wewe u Mungu uonaye. Kwani alisema, hata hapa nimemwona yeye anionaye. Kwa hivyo kisima kile kiliitwa Beli Habai Roi. Tazama kiko kati ya Kedeshi na Beredi. Hajiri akamzalia Abrahamu mwana wa kiume. Abrahamu akamwita jina lake Ishmaeli, yule mwanawe ambaye Hajiri alimzaa. Naye Abrahamu alikuwa mtu wa miaka 86 hapo Hajiri alipomzalia Abrahamu Ishmaeli.
When Hagar got pregnant, as I have said,
Wakati Hajiri alipopata mimba kama alivyokwisha kusema,
Sarah decided to mistreat her.
Sara aliamua kumkatili
And she ran away.
na alimfukuza, alikimbia.
And in that state of loneliness,
Katika hali hiyo ya ukiwa,
when she was in the wilderness lonely,
katika hali hiyo ya upweke,
a pregnant woman
mwanamke mjamzito
without any help,
bila msaada,
God decided to intervene in that situation that she was.
Mungu aliamua kuingilia katika hali ile aliyokuwa nayo.
So God knows your pain.
Kwa hiyo Mungu anajua maumivu yako.
You might have been mistreated.
Inawezekana ukawa umekatiliwa.
You might have been mistreated somewhere.
Inawezekana umetendewa ndivyo sivyo mahali fulani.
You might have been mistreated in your family.
Inawezekana umetendewa ndivyo sivyo kwenye familia.
You might have been mistreated in the work you are doing.
Inawezekana umefanyiwa ndivyo sivyo katika kazi unayofanya.
You might have been mistreated by the person you dearly trusted.
Inawezekana umekatiliwa na mtu ambaye ulimwamini kabisa.
But I want to tell you this morning,
Lakini nataka nikwambie asubuhi ya leo,
the same God who was with Hagar,
Mungu yule yule aliyekuwa na Hajiri,
who saw Hagar in the desert,
aliyemuona Hajiri kwenye jangwa,
is here for you today.
yuko hapa kwa ajili yako leo.
He is going to help you.
Anakwenda kukusaidia.
He is God who sees.
Ni Mungu aonaye.